Chifu wote katika mkoa wa Mbeya sisi tunamshukuru, na kweli alikuja juzi hapa, tulimshukuru sana, tulimpokea vizuri na tunamshukuru kwa kazi zote anazozifanya, ni nyingi mno. Hata nikianza kuhesabu maendeleo yote aliyoyafanya ni mengi mno, na tunamuombea kwamba Mungu amlinde, aendelee kututunza na kuitunza Tanzania yetu, kwa sababu huyu mama ni mtu wa kipekee katika marais wengine. Mambo anayoyafanya hatukutegemea. Watu walimbezi sana wakati anakuwa anasema ni rais mwanamke, yani watu walikuwa wanashangaa, mwanamke kweli ataweza, mwanamke ataweza. Lakini kwa nguvu za Mungu huyu mama ameweza tena mara mbili tena yale hata wale wanaume waliokuwepo mara ya kwanza. Maendeleo yake ni mazuri. Kwa mfano kama tu nikisema hapa Mbeya, kwa Mbeya yetu hii mengi mengi, mabarabara, mashule, mahospitali, madispensari, yani kila kitu ameyarekebisha, ameyaujenga. Mabilioni kila leo tunasikia kwenye maredio, leo wameleta bilioni hizi zijenge hiki, zijenge maji, mashule, hospitali. Kwa kweli ni mama mmojawapo, ni rais wetu mzuri kwa kazi aliyoifanya, na sisi tunamtegemea na tunamlinda. Na pili, huyu rais wetu sisi kama machifu amekuwa ndio chifu wetu mkuu. Yote tumemsimika kwa sababu za kazi zake anazozifanya nzuri. Tulimsimika Mwanza kwamba yeye anakuwa ni chifu wetu, yeye ni mkubwa, ndio mchifu wetu katika Tanzania nzima. Kwa hiyo tunamuombea mambo yote, tunamuombea uchaguzi huu kwa kweli uwe salama salimini, na asiwe na wasiwasi kama sisi machifu Tanzania nzima, kama sisi ndio mkubwa wetu, na tunamuombea dua kubwa kwamba aendelee, na hakuna buguza zote kama sisi machifu. Unajua machifu sisi tuna nguvu zetu tofauti wa kulinda amani. Tunalinda amani usiku na mchana machifu, na sisi tukipiga magoti kuiombea nchi yetu Tanzania yetu, na kweli tutafanikiwa. Nchi hii ina baraka zake. Nchi hii Tanzania yetu ni Mungu aliyetupa zawadi. Sisi hatujawahi kusukumana wala kumwaga damu. Hivi vitu kama hivi wapo wale wa pembeni wale. Tunamwombea mama kwamba wala asilale, alale usingizi salama, kwa sababu mahali penye wengi lazima vichaa wanakuwepo. Sasa kama vichaa wanakuwepo, hawa wanadunda tu, hawatafanya lolote. Yeye sisi tunamwombea mpaka Tanzania yetu itakuwa salama salimini. Hii ni zawadi kwa Mungu tuliopewa sisi wa Tanzania.
Kumuunga mkono Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamuunga mkono kwa nini? Mambo mengi yameshaelezwa kwenye ilani ya uchaguzi ya sasa ya Chama cha Mapinduzi, imeeleza anataka kufanya nini. Ilani ya uchaguzi ile ambayo imepita ameshafanya nini, na Watanzania wote wanajua miradi mikubwa imefanyika. Lakini kikubwa sana, kama ambavyo machifu wengine wameshaeleza na watu wengine wanaeleza kwamba nchi hii swala la utulivu, amani si jambo dogo. Mama ameliweza tangu aliposhika madaraka, tangu alipochukua nchi, amehakikisha kwamba nchi imesimama katika misingi ya utulivu, umoja na mshikamano. Lakini la mwisho, tuwaombe Watanzania. Tunawaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi. Wajitokeze kwa wingi ifikapo Oktoba 29, kama ambavyo msemo unavyosema tutatiki, lakini wakatiki kwa Mheshimiwa Rais, kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi wetu, na sisi kama machifu tunaendelea kumuombea, tunaendelea kusimama pamoja na yeye, tunaendelea kuhakikisha kwamba atuheshimishe na sisi tunamheshimisha katika kila eneo. Hawa ambao wamejitokeza katika maeneo mbalimbali kumkashifu, Mungu anajua, anajua alichokifanya mama, anachokifanya mama, anajua kazi nzuri aliyoifanya. Kwa hiyo tunamwombea heri sana, tutampa kila aina ya ulinzi, tutakupiga magoti kumuomba Mungu atusaidie Ili haya tunayoomba yakamilike katika ukamilifu wake.
Tunachoomba Watanzania kupitia himaya zetu sisi kama machifu na Watanzania wengine kwenye taasisi nyingine, mbali taasisi ya kichifu, taasisi za kidini, taasisi za kiserikali, taasisi binafsi, wote wawahimize watu wao kwenda kufanya uchaguzi wa amani na salama na kwa utulivu mkubwa sana. Waende wakachague viongozi sahihi, na kiongozi sahihi wa nchi kwa sasa ni Mama Samia Suluhu Hassan. Twende tukatiki Oktoba kama slogan ilivyosema, twendeni tukatiki Oktoba. Oktoba tunaenda kutiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan na wabunge wake na madiwani wake. Lakini twende kwenye uchaguzi tukiwa na amani na utulivu. Utulivu wa nchi hii ndio umesababisha uchumi wa nchi hii ukaweza kukua kwa uwekezaji kuwa mkubwa. Utulivu na amani unapokuwepo katika nchi, wawekezaji huja kwa amani. Lakini kikubwa zaidi ni kama kauli mbiu iliyosema, twendeni Oktoba tukatiki, twende Oktoba tukatiki. Mama Samia ndiyo chaguo letu sahihi kwa Watanzania. Tunavyoshiriki hizi kampeni kwa wingi na kujitokeza kwa wingi, tushiriki namna hiyo hiyo kwenda kuchagua rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu. Japo watu wanataka kuleta kashfa zao na kejeli zao za kusema oh, hatuwezi kwenda kushiriki uchaguzi, uchaguzi sio halali. Kikatiba uchaguzi huu ni halali. Kila inapofika miaka 5 nchi lazima ifanye uchaguzi, na uchaguzi wa sasa ni huru, kampeni ziko huru, watu wanalindwa.